Na Kawe, na sasa hivi jimbo hilo likiwa chini ya Askofu Josephat Gwajima, na hapo sasa hivi anasaini nyaraka zake baada ya kuwa amekula kiapo muda mfupi tu uliopita. Ni kiapo cha uaminifu hicho. Nikwambie tu mtazamaji kwamba bunge la 12 lilipoishia, ambapo awali ya yote itakumbuka kwamba bunge hilo lilianza Jumanne Novemba 10 kwa katibu wa bunge Stephen Kagaigai kusoma tangazo la rais kuitisha bunge, ambapo kikanuni ilibidi apatikane mwenyekiti wa muda wa kuongoza kikao ili kumpata spika. Mbunge wa Isimani William Lukuvi ndio akaongoza mchakato huo uliofanikisha kupatikana kwa Job Ndugai ambaye alikuwa mgombea pekee kwenye nafasi hiyo ya uspika, na sasa ameitwa mwingine kwenda kula kiapo.
Mimi Grace Victor Tendega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hongera sana. Asante. Asante.
Wa pili sasa amekula kiapo kwenye kundi hili la wabunge wa viti maalum wanaokula kiapo hii leo. Nilikuwa nakwambia namna ambavyo mchakato ulipoishia kwenye bunge hili la 12 ikiwa kwenye mkutano wake wa kwanza, ambapo kwenye kikao cha kwanza sasa William Lukuvi baada ya kuongoza mchakato wa kumpata spika, Job Ndugai akiwa ndiye mgombea pekee kwenye mchakato huo na akitetea nafasi yake ama kiti chake kama alivyokuwa akiongoza bunge la 11. Baada ya kiapo na kuwahakikishia bunge kwa anatarajia bunge la 12 kwa la matokeo chanya zaidi, Spika Ndugai akaendesha zoezi la kiapo kwa wabunge wengine wakiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi. Na sasa tusikilize kiapo cha mbunge mwingine.
Mimi Esther Nicholas Matiko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
La kiapo kwenye zoezi hili linaloendelea kwenye viunga hivi vya bunge hapa jijini Dodoma. Sasa baada ya kuwapisha wabunge au wateule, Spika Ndugai pia ikiwemo Profesa Adelardus Kilangi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa nafasi yake vile vile ni mbunge kwa nafasi yake. Na sasa mbunge mwingine anakuja kula kiapo hivi sasa.
Mimi Cecilia Daniel Paresso naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Paresso akiwa amemaliza kiapo chake namna hiyo, na akipitia mchakato kama walivyopitia wabunge wengine watatu waliokula kiapo mpaka hivi sasa, naye anasaini nyaraka hizo ambazo ni muhimu kwa kumbukumbu za bunge. Na niendelee kukupa dondoo tu mtazamaji za namna ambavyo mambo yalienda kwenye mkutano ule wa bunge la wa kwanza, mkutano wa kwanza wa bunge la 12. Kando na kupata spika, lakini vile vile ikaja zoezi la kuidhinisha ama kumthibitisha waziri mkuu ambaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipita kwa kishindo, na sasa ni mbunge mwingine mteule akienda kula kiapo hapa.
Mimi Esther Amos Bulaya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amos Bulaya huyo naye akirejea bungeni kwa tiketi ya viti maalum baada ya zoezi hilo. Sasa na mwenyewe anaenda kusaini nyaraka zake pale. Niendelee kukupitisha kwenye dondoo wakati tukisubiri mwingine naye akija kuwapa hapo mtazamaji. Itakumbukwa sasa kwenye mchakato huo wa kuidhinisha jina la waziri mkuu, mpambe wa rais Kanali Bernard Mlunga aliitwa bungeni na spika kwenye kikao ambacho ilikuwa ni Alhamisi Novemba 12 na kuleta bahasha bungeni hapa, ambalo bahasha hiyo ilikuwa na jina la ambaye alikuwa ni mbunge sasa kwa kipindi hicho, lakini waziri mkuu kwa hivi sasa ambaye ndio alikuwa ameteuliwa na rais akithibitishwa na bunge, Kassim Majaliwa kuwa mbunge akishinda kura zote 350 zilizopigwa na wabunge.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naye anaingia kwenye rekodi ya wabunge wanaokula kiapo hapa na anasaini nyaraka kama ambavyo zimesainiwa na wabunge wengine hapo ambao sasa wanatoka kwenye kundi la uteule na sasa ni wabunge baada ya kuwa wameshakula kiapo hicho cha uaminifu. Na sasa ni zamu ya mbunge mteule mwingine ambaye anaenda kula kiapo kwa mujibu wa ratiba hapa.
Shaban Hanje.
Mimi Nusrat Shaban Hanje nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo hicho cha Nusrat Hanje, mbunge viti maalum vile vile kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiwa amekula kiapo na kuingia kwenye rekodi na mwenyewe, na hapo naye anaandikisha namna ambavyo taarifa zake kwenye nyaraka zilizopo hapo mbele ya spika, lakini kando akiwepo anashuhudia pia katibu wa bunge Steven Kagaigai.
Mheshimiwa Jesca David Shaw.
Sasa ameitwa Jesca David Shaw kwenda kula kiapo chake.
Jesca David Shaw, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga.
Hawa Mwaifuge sasa ni zamu yake baada ya Shaw kula kiapo.
Mimi.